Haya, Salama kwa upande wako tukamilishe, alafu tuende tukapumzike, eh?
Tukamilishe, Mayele anafikisha magoli 11. Tunakumbushana tu hapo kwenye namba. Resi ya ufungaji imekuwa kubwa sana ama imekuwa bado ya maumivu, lakini kuhusiana na mchezo husika, Gharibu amezungumzia vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya mechi yenyewe, na natamani nimzungumzie Nasoro Mwinchui. Sijui niiwekeje, yani pressure ya mchezo ilikuwa iko juu na yeye akaendeleza kuifanya pressure ya mchezo endelee kuwa juu zaidi, hali ambayo imefanya mchezo tangu unaanza mpaka unaisha umekuwa ni mchezo wa tahadhari muda wote, lakini pia hype ilikuwa iko juu sana na imechagiza kufanyika kwa baadhi ya maamuzi ambayo nasema hapa mwamuzi alitakiwa kufanya hivi ama alitakiwa kuwa hivi kutokana na pressure ya mchezo ilivyokuwa. Kwa hiyo kwa namna ya mchezo pia ulivyokwenda na yote haya yaliyotokea, lakini pia kwa namna ambavyo pia mwamuzi alitazama mechi kwa jicho tofauti na tofauti ambavyo watu wengine tulikuwa tunaitazama, kwa sababu kama pressure ya mchezo iko juu, mwamuzi alitakiwa kutengeneza mazingira ya pressure ya mchezo irudi na kuwa mchezo wa kawaida ambao ungevutia zaidi ya hivi ambavyo nadhani kwa upande wangu ingekuwa, kwa sababu kadi zimetembea nyingi, kadi ambazo unasema kabisa hii hapa mtu alihamaki, hii hapa ilitakiwa kuwa hivi. Kwa hiyo ukiachana hayo vyote ambavyo vimetokea, lakini pia kwa mwamuzi tumeona controversy nyingi zimetokea ikiwemo ya kocha wa Azam FC Abdul Hamid na Nasoro Mwinchui na kadi ya njano ambayo ameonyeshwa. Kwa hiyo unaona kumekuwa na licha ya kwamba mchezo ulikuwa uko juu, lakini pia na mwamuzi naye pia akaingia kwenye mchezo ilhali yeye alikuwa anachezesha na sio kucheza ule mchezo. Kwa hiyo ukiachana vyote hivyo, pressure ya mchezo ilitengenezwa na mwamuzi pia kuendelea kubaki juu na mchezo kuwa wa tahadhari kubwa ama vurugu kubwa sana kuliko kuwa mchezo ambao ungekuwa umepoa na tungeona vitu vingi ambavyo naamini bila zile kadi na yale maamuzi, yani tungeona burudani kubwa zaidi ya hii ambayo tunaiona sasa hivi.